Mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Leo tuko katika tafakari ya siku, nami nakukaribisha ili tuende pamoja katika somo letu ambalo ni uzima wetu. Na tunakwenda kusoma kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya 4, ndio sura tunaokwenda nayo katika somo hili la uzima wetu. Twende pamoja ili tuweze kuona Bwana anatufundisha nini. Nitasoma mstari ule wa 3. Biblia inasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Paulo anamwambia Timotheo kwamba wakati utafika ambapo watu ambao utakaokuwa una deal nao kuwafundisha, kuwalea, watakataa mafundisho ya uzima, watafuata mafundisho ya, yani watafuata mambo yao. Ana maana gani kusema watayakataa mafundisho ya uzima na watayafuata mambo yao? Mambo yao ni mambo gani hayo? Maana tunalo neno la uzima ambalo ni neno la Mungu ambalo limebeba uzima wetu. Sasa inapofika mahali watu wanayakataa maneno ya uzima ama mafundisho ya uzima, ina maana kwamba wana vitu vyao ambavyo wanavyo, na hivyo ambavyo walivyo navyo ama hayo mambo walionayo, kuna mahali wameyatoa. Kwamba inapofika mahali kama jinsi ambavyo tumesoma hapa katika mstari wa 3 kwamba maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Kwamba wana nia zao, mambo yao ambayo wanayo. Sasa hizo nia zao zimetokana na nini? Zimetokana na kitu ambacho wamekipokea. Wakati tunapokea neno la uzima, tunapata nia zetu zinageuka na kumgeukia Kristo Yesu. Ndio maana anasema katika Warumi ile sura ya 12 mstari wa kwanza kwa msiifuatishe namna ya dunia hii, bali muitoe miili yenu iwe dhabihu, mgeuzwe nia zenu. Kwamba tunageuzwa nia zetu baada ya kupata mafundisho ya uzima, kupata neno la uzima. Sasa hawa ambao wanafuata nia zao, kwamba kulikuwa na kitu walikuwa wanakipenda, kulikuwa na kitu walikuwa wanakisikia, kulikuwa na kitu walikuwa wanakiishi, ambapo ni neno, walikuwa wanaishi katika neno, wanafuata neno linavyowaambia, wanaishi maisha mazuri. Lakini sasa wakati ukafika wakayakataa. Maana kukataa ina maana kwamba waliyaona hayafai. Sasa mpaka uone kitu chengine kwamba hakifai, ina maana kuna kingine ambacho umekiona ni cha maana. Mathalan, unakuta watu wameoana, ama mtu amechumbiwa, alafu kisha akamwona huyu anafaa, ndio nimemkubali, alafu baadaye akatokea na mtu mwingine labda ana pesa bla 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 bla. Na katika hali ya namna hiyo sasa hela za yule naye amekuja kumchumbia huku ashakubali, ashasema aende kwao, alafu anamkataa huyu. Kwa nini amemkataa huyu? Kwa sababu kuna kitu amekiona ambacho ni bora kuliko cha huyu. Kwa hiyo ndio akaona kwamba huyu sasa simtaki tena, huyu hana pesa, mimi namtaka huyu. Akaanza kuangalia, katika huyu nitaishi vizuri, sitahangaika. Huyu tunaanza kwenda kuhangaika, mimi atanifanya mimi maisha yangu atakuwa ni ya shida. Mimi sitaki, mimi namtaka huyu, nikiolewa nitakaa vizuri. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mtu huyu amekiona kwamba ni bora kwa yule mtu, ndio akamkataa huyu akaenda nao. Sasa wakati mtu amekaa akaishi katika mafundisho, akabeba nia njema ndani yake kwa ajili ya Kristo Yesu, ambaye ikamjengea tabia njema, watu wakamuona akiwa katika tabia njema katika kuishi kwake na matendo mema akiwa anayatenda. Sasa shetani akaja akaingiza kitu chake ndani yao. Sasa wakati shetani ameingiza kitu kwake, huyu mtu anakuwa hafahamu kwamba tayari shetani ameshaanza kuinjinia, kudunga sindano ya vitu vyake. Na ile sindano ambayo shetani ameanza kuidunga kwa huyu mtu, baadaye ndio inaanza kuleta madhara. Kwa mfano ile dawa, ama nikisema maneno, mawazo mabaya ambayo anayaleta kwa mtu huyu kupitia labda rafiki, kupitia kuwaza tu, labda aliona kitu akaanza kuwaza, kupitia chochote kile, lakini kikapata nafasi ya kuingia ndani yake. Mtu huyu sasa anaanza kukishughulikia kile kitu ndani ya moyo wake, na matokeo yake mwisho anaona kinafaa. Akishaona kwamba kinafaa, ndipo anaona sasa hapa hii mama ambayo sifanye hivi, mambo gani haya?
Mimi wacha nifuate haya. Ndio hapa anaposema kwamba wakati utafika watayakataa mafundisho. Kwa maana yake wanayakataa hayo mafundisho ya uzima kwa sababu wana kitu wamepokea. Wamepokea mafundisho mengine ambayo kwa mafundisho yale wakayaona kwamba ndio yanawafaa. Waliyaona yanawafaa kwa sababu waliona ni mambo ambayo wameyapokea yana uwezo wa kuwasaidia katika maisha yao ya sasa hivi. Wakaona kwamba wanarahisishiwa vitu katika maisha yao sasa hivi. Kwa hiyo kwa kufanyiwa vile wakaona kwamba mambo gani yako kama unaomba usifanye hivi, usifanye hivi. Mimi wacha niende na hili. So wakaanza kuyakataa yale mafundisho. Sasa Paulo anamwambia Timotheo, hawa watu watafika mahali watakataa mafundisho ya uzima, watafuata nia zao, na hizo nia zao ambazo wanazifuata ni kwa sababu zilishageuzwa na shetani kutoka kumpenda Mungu, kumsikiliza Mungu, kuishi ama kumuishi Mungu, zilishabadilishwa. Sasa shetani akawaacha sasa nia zao zianze kuwapeleka na kuwaendesha watu hao. Kwa hiyo wanaanza kufuata nia zao, na wanaanza kufuata nia zao kwa sababu Paulo anamwambia Timotheo hapa kwenye mstari wa 3 mwishoni, anamwambia kwa sababu watakataa mafundisho ya uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Sasa masikio yao ya utafiti ndiyo yamewaingiza hapo mahali ambapo wameingia, kwa maana kwamba yale masikio ya utafiti, kwa sababu mimi ninachofahamu ni kitu kimoja, ukiweza kulipokea neno la uzima linakuguide, linakushauri, linakufundisha, linakusaidia. Yaani unabebwa wewe, maisha yako yanabebwa na neno la uzima. Maisha yako yanabebwa na tena Roho Mtakatifu. Unapokuwa umelibeba neno la Kristo ndani yako, Roho Mtakatifu anapata nafasi ya kukaa na wewe, ya zile huduma zake anazifanya kazi ndani yako. Sasa anapozifanyia kazi ndani yako ndio utoshelevu wako. Sasa anything, chochote nje ya kweli ya Mungu, neno la uzima, ina maana kwamba kuna uharibifu pale, na chochote ambacho kinatoka nje kinapatikana kupitia masikio yako ya utafiti, kwamba ulianza kutega masikio yako kwenye vitu visivyofaa. Kumbe wakati huo ulikuwa una focus kwenye neno la Mungu, masikio yako uliyaziba, ukaweka pamba, ukuruhusu shetani aweze kuingiza kitu. Ulipoanza kufungua masikio yako, ukaanza kusikilizia, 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 basi matokeo yake shetani akapata nafasi naye akaingiza ya kwake pale, na alivyoingiza ya kwake akakuondoa kwenye mafundisho ya uzima. Polepole ukaanza kuacha kushika, polepole ukaanza kuacha kutembea katika hayo, polepole ukaanza kuacha kuyaishi, matokeo yake ukaanza kuishi kiholela. Na ndiyo maana leo tunao watu ambao wanaokiri wokovu lakini ni kwa kinywa. Midomo yao inakiri wokovu lakini matendo yao yako mbali na Kristo Yesu. Na alisema katika Mathayo ile sura ya 15, wengi wengi vinywa vyao wananikiri mimi lakini hawaniheshimu, hawaniheshimu, hawaniheshimu. Sasa huo sio wokovu. Hapo mtu anapofika katika hatua, unajua mpaka ufike mahali ushindwe kumheshimu Mungu, kuna vitu ushasikia na umeshaanza kumheshimu yule ambaye unasikia habari zake. Kwa sababu familia ama mke anapokuwa na mume wake anakuwa amefocus, yani amejenga ukuta, anamsikiliza mume wake, wanaenda vizuri, wanashauriana, familia ile inakwenda vizuri sana. Ikitokea tu mmoja kati ya hao wawili akaanza kuwa na masikio ya utafiti, iwe ni mume ama ni mke. Mume ndio aanza kwa hivi, wewe kila mahali ukienda wewe na mke wako tu, wewe na mke wako tu, wewe na mke wako. Mbona umekuwa kama vile na wewe pia ni mwanamke? Ukae tena wanaume wenzako kaongea. Mwanamke atakupa faida gani? Mwanamke atakupa ushauri gani? Kakae na wanaume wenzako, kaa na wanaume wenzako wakupe ushauri. Haya, unaona hivi na ni kweli. Kila siku mimi na mke wangu. Na kumbe mlikuwa mnashauriana vizuri. Maisha yenu yalikuwa yanakuwa polepole, yanakuwa polepole. Yale mnayoshauriana mnayaweka pamoja kuyatendea kazi. Basi unaona, hebu ngoja niende nikakae na wale wa jamaa kidogo, wanaweza wakanipa mawazo. Unaenda unakaa. Stories zitakazopigwa pale, mambo yatakayozungumziwa pale ni ya mchanganyiko. Ulikuwa na masikio ya utafiti, ukaenda ukasikiliza, ukaenda ukakaa nao, ukapokea ushauri mbovu, ukirudi nyumbani sasa tabia inaanza kubadilika. Mlikuwa mnashauriana na mke wako, mnafanya vitu pamoja, ikifinafika mahali sasa akisema sasa jamani mimi nilikuwa nafikiri tufanye hivi, ngoja kwanza. Kumbe ushapata washauri wengine. Unaanza kupeleka mambo ya nyumbani kwenye vikao vya nje. Na wale watakufundisha namna ya kuendesha familia yako, watakufundisha namna ya kuendesha ndoa yako, ndio wanakupoteza. Kesho watakufundisha pia namna ya kuwa na nyumba ndogo nje.
Watakufundisha mambo mengine yasiyofaa na utajikuta kwamba sasa ndoa yako inaanza kugawanyika. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye masikio ya utafiti, mtu huyu huondoka katika kilicho chema. Maana masikio ya utafiti kazi yake kubwa ni kusikia vitu vingi ambavyo katika hivyo utakavyovisikia vitakuondoa katika lile moja lililo jema na bora ambalo ulikuwa ukilisikiliza mbele za Mungu. Mungu alikuwa anakuongoza kupitia Roho yake Mtakatifu. Unamsikia Roho yake akisema kupitia mchungaji wako, kupitia neno la Mungu, unafuata, unaishi. Unaishi katika upole, unaishi katika unyenyekevu, unaishi katika uaminifu mbele za Mungu. Sasa unaanza kuwa na masikio ya utafiti, unaanza kusikia watu wakikwambia hivi, na wewe mbona umekuwa kafala? Kwani wokovu ndio unatakiwa uwe hivi? Changamka bwana. Wokovu sio lazima. Sasa wanakuita wewe mjinga, kumbe sio mjinga. Na wewe ukiangalia unaona kweli wale wamechangamka, lakini ndani ya dhambi. Alafu masikio yako ya utafiti yanakuingiza kule. Ikifika kule wanaanza kukufundisha njia zisizofaa. Na wakikufundisha njia zisizofaa, polepole unaanza kuondoka mbele za Mungu, unaanza kumwasi Mungu bila wewe mwenyewe kujua. Nataka usikilize neno hili ambalo Mungu amesema nawe siku ya leo. Acha kuwa na masikio ya utafiti, maana masikio ya utafiti yatakuondoa katika mafundisho ya kweli, yatakuondoa katika lile neno la msingi ambalo Kristo Yesu amelipanda ndani yako, na utaanza kupokea mashauri yasiyokuwa na maana, na nia yako itageuzwa kutoka kwenye nia njema itageuzwa kuwa nia mbaya, na utaanza kuifuata nia yako ukifikiri unaenda salama, kumbe unaenda kuangamia. Badilisha mwelekeo wako baada ya kulisikia neno hili na ukae katika Kristo Yesu. Usikie kutoka kwenye neno la Mungu, usikie ushauri wa Roho Mtakatifu kupitia watumishi wake, kupitia neno na kupitia sauti atakaposema nao, lakini yote akikuongoza katika mema. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.